Karibu kweli.
Amekuwaje yule?
Malebo amempiga na kumfukuza. Yote kwa ajili ya ukaribu wenu.
Ndio matubali. Kwa hiyo tunafanyaje sasa?
Acha tupate utulivu wa akili, then tutalizungumzia hilo.
Shem, pole.
Nilijua Joel anataka kukutorosha, na ndio maana nilikuwa makini sana kumfuatilia. Anyway, naomba unipe masikio yako kwa muda, na haya nitakayokuambia naomba uyafanyie kazi. Hukatazwi kuingia kwenye mahusiano, maana ukiruhusu moyo wako upende, utakuja kujiletea majeraha makubwa sana hapo baadaye, hasa umpendaye akienda mbali na wewe, aidha kwa safari, kifo au baada ya kuachana. Na hicho ndicho kinachokutesa wewe sasa hivi. Laiti ungekuwa hujazama kimapenzi na huyo umpendaye, usingefikia hivi. Unajua watu wa zamani walikuwa wanatumia mapenzi kupata furaha, lakini sisi inabidi tutumie mapenzi kupata pesa. Pesa hiyo ndio itukizi katika mahitaji yetu, maana pesa ndio kila kitu. Unajua mapenzi ni ujinga eh? Unampa mtu moyo, yeye anakupa maumivu makali, tena kwa kudhamiria. Angel, Angel. Usiruhusu moyo wako umpende Joel. Na sio Joel tu, mwanaume yoyote yule.
Mwanangu, nitakununulia nguo nyingine sikukuu, sawa? Maida, vipi kuhusu swala tulilozungumza juu ya mtoto wetu huyu kwenda kuishi na mama yangu mzazi?
Wewe tena na sijaishika, lakini sasa unajua tena kumpa muda, si ndio?
Twende. Mtu ambaye hajali. Twende.
Kumpa mbona hivyo jamani wewe?
Kumpa muda mtu ambaye hajali.
Kumpa muda, okay.
Twende.
Okay.
Unajua Maida, wewe ni mwanamke na binafsi yangu nisichokitaka mwanangu akalelewe na baba wa kambo, maana najua wewe unaweza kuolewa, na kama itakuwa hivyo binafsi yangu itaniuma sana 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 sana. Kama mwenyewe ume oh,
Shikamoo shemeji.
marhaba shemeji.
Naomba ni basi huyu niondoke naye.
Okay. Mwanangu, nenda kwa mama mdogo eh? Ehe.
Na kushusha unatembea. Ubebu ya.
Sijui umenielewa vizuri. Yaani nisichokitaka mimi mwanangu akalelewa na baba wa kambo, lakini kama wewe ndio umeamua na umesema unaweza, basi sawa, mimi sina cha kusema hapo. Ila angalizo, unajua ajali niliyoipata ni kubwa sana, na kutokana na ajali ile siwezi kupata mtoto mwingine zaidi ya huyu ambaye nilikuwa naye. Hivyo basi nakuomba sana mama yangu, Huyu mtoto umlinde sana na umchunge kama unavyoilinda mboni ya jicho lako. Hilo ndo ombi langu.
Sikutamani, sikutamani amikuwa hivi hivi, oh. Na sikudhani, sikudhani ningeishi hivi, oh. Najua Mungu anajua haya nayopitia, ipo siku nitashinda, shinda. Jua mvua imeniangukia, mina kesha na dua.
Nimemfuata mtoto wangu.
Milanzi, una nini kwani? Umechanganyikiwa au? Tambua mimi ni mama na uchungu na mwanangu. Kwa nini unanifanyia hivyo?
Mimi sijafuata ngonjera zako hapa, na wala sitaki hadithi za paukwa na pakawa. Nimekuambia hivi, nimemfuata mtoto wangu, nataka niondoke naye sasa hivi. Hilo tu.
Milanzi, kama unamwona huyo mtoto kamchukue basi, na kama unahisi mimi nimemuua mwanao, nenda kanishtaki serikalini. Nimechoshwa na wewe jamani. Ah!
Nani amekwambia kama mimi naenda kushtaki serikalini? Yaani mimi nikashtaki serikalini kwa ajili ya mwanangu? Mimi siwezi kwenda kushtaki huko. Sasa basi, leo utajua maana halisi ya neno Milanzi.
Nenda kamwombe msamaha hata kama hujamkosea. Kwa kufanya hivyo itamfanya aone kuwa unamthamini, unamheshimu, lakini pia bado unamhitaji. Tambua hapa duniani hakuna mkamilifu. Unaweza ukamwacha mtu wako kwa sababu kuwa ni mkorofi, ukaja ukampata mwingine ambaye hawezi kukugombeza hata kama ukimkosea wewe, lakini bado akawa malaya, akakuchiti, akaumiza moyo wako, akakufanya umkumbuke yule ambaye ulimwacha. Nenda kamwombe msamaha.
Ni mimi pekee ndio najua thamani ya moyo wangu.
Maana mapenzi ya kweli
Maana yametawaliwa furaha, amani na upendo, na ni kitu ambacho sikipati kwa Malebo.
Najua hamna muda mrefu toka mwanze kuishi kama mke na mume. Mpe muda huku ukiendelea kufanya jitihada za kumbadilisha. Inawezekana.
Kumpa muda mtu ambaye hajali wala kutambua hisia zako, huo ni ujinga Makoti. Nasubiri, kuna pesa inaingia kesho asubuhi naondoka.
Angel, kwa sasa utaendelea kukaa na sisi mpaka pale Given atakaporudi. Akisharudi utaamua either ubaki na sisi au uende kwake.
Angel, naamini kama utaamua kutumia uzuri uliokuwa nao, utapata mafanikio makubwa sana na maisha yako yatabadilika kuanzia sasa. Hebu fumba macho tufanye kazi kipenzi. Naamini umenielewa. Natumai hautatuangusha. Umenielewa?
Kwa sasa ameshakuwa, hawezi kutuangusha. Seti.
Alafu kesho nafungua ofisi.
No. Nitafungua kesho kutwa.
Unajua ingekuwa vizuri kama tungefungua ofisi kwa sababu tungempeleka mtoto mzuri, tukambadilisha, tukamtengeneza, tukamsop ili abadilike azidi kuwa mrembo zaidi ya hivi alivyokuwa. Au unaonaje? Changamka bwana na wewe.
Ah! Macho yangu, macho yangu. Ina maana mimi sioni tena jamani, sioni. Milanzi, kwa nini umefanyia hivi? Ah! Ah! Macho yangu, ina maana mimi sioni tena kweli.
Nyamaza.
Rasi, kuna nini? Mbona Maida analia?
Anadai haoni chochote, na nilipomuuliza anasema amemwagiwa vitu machoni na milanzi. Kwa hiyo hapa nilipo nahitaji kumpeleka sehemu husika akapate matibabu.
Maskini, mbona familia yao imezungukwa na shida kiasi hiki? Na huyo mianzi yuko wapi?
Sijamkuta mimi hapa.
Mpeleke basi sehemu husika.
Kama mwanamume ulimfumania na mwanamke, hivi unafikiri atakuwa baba bora kwenye familia yako? Ha?
Kwa nini?
Naifati, bado msichana mdogo sana mjukuu wangu, hujawajua wanaume walivyo. Laiti ungewajua. Siku moja kaa na mama yako umuulize baba yako yuko wapi? Baba yenu aliwatelekeza mkiwa wadogo. Inaniuma sana mjukuu wangu, naumia. Tuachane na hayo. Mama yako bado yu mgonjwa. Nilizungumza na kaka yako Malebo kuhusu swala la mama yako, alinikatalia kata kata, akasema kwamba yeye hana pesa. Sasa tunalifanyaje hili mjukuu wangu?
Sawa, nyumbani na akiba kidogo, wacha nikafate ili tuanze na hiyo.
Vizuri sana, nenda sasa hivi nyumbani ukailete hapa hiyo pesa. Fanya haraka.
Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani, Shabani we Shabani Madobe alitaka kumsola imwana, imwana naye karo. We piga kelele kwa Shabani we. We Shabani, we Shabani, we Shabani, we Shabani, Shabani Madobe. Kamata.
Wow. I like it. Nimependa. Kuna challenge naipenda, naomba unifundishe kucheza kama utojali.
Wewe kumbe ulikuwa umeingia huko?
Yeah, nimekuja muda mrefu lakini nilikuwa nimekaa tu nilikuwa nakutizama jinsi unavyocheza, yani nimependa. Tufanye challenge. Rekodi.
Bani Music. Bani Music.
Nilionjeshwa asali huko nyuma, japo nilikuwa na mashaka, ila ya sasa ni tamu too much, na mzinga na ung'ata. Nimempata niliyemtaka, huyu ndio wa maisha yote. Penzi letu lina miaka na uzee tutafika wote. Kama mapenzi zawadi tumeipata mimi nawe, nitapigana jihadi.
Afadhali nimekuona. Kaka, nadhani unajua kuwa mama anaumwa na toka amelazwa hospitali hujawahi kwenda hata mara moja. Kwa nini?
Sina muda.
Sawa, nisaidie pesa ambazo zitamsaidia matibabu yake.
Sina hela.
Hivi kaka, unatambua thamani ya mamako kweli?
Umempata mwanamke, umemnunulia kila kitu ndani, umemletea furniture, lakini mama yako umeshindwa kumsaidia hata senti. Kwa nini unafanya hivyo? Eh?
Ungekuwa unatambua thamani ya mama yako, usinge na kubeba mimba huko mtaani kiholela na wapuuzi tu. Wakati alishakukataza. Niache nikafanya shughuli zangu.
Tuheshimiane bro. Hapa kila mtu anatumia pesa zake.
Hapana Angel, wewe hukupaswa kuishi haya maisha. Unajua kuna vitu kiacha kuviwaza na vyenyewe vinaacha kukuumiza. Hutakiwi kuwaza maisha yaliyopita, angalia mbele. Unadhani ukiwa changu ndoa ndio utamrudisha mumeo alofariki? Au huo malaya unaofanya unadhani ndio utakupa ushindi katika safari yako ya mafanikio? Hapana. Angel, hebu ikataa hii hali.
Ikiwa ni kweli maneno haya unayafanya, kama matendo yako yako hivi, acha mara moja.
Siku moja kaa na mama yako umuulize baba yako yuko wapi?
Kama unahitaji huduma, toa pesa. Na kama umeleta ngonjera, toka nje. Hii ni mida ya kazi.
Joeli, yule mkaka aliyevaa kama mzee pale nje umekuja naye?
Yeah.
Anakuita.
Anakuja.
Mzee, vipi? Bado sana maana naona kwamba mazingira sio salama.
Samahani sana ndugu yangu kwa kuchelewesha. Lakini acha nimalize tu maongezi afu tuende.
Basi sawa, mimi nakusubiri kwa nje hapo. Si sawa?
Au tuende tu. Twende.
Ukachukue maturubai, mzee mama Zaifati amefariki, shapiga simu. Wewe unaenda kwa mzee Kasim ukampe taarifa za msiba hapa, mama Naifati amefariki. Chimba shimo hapo hapo hapa na hapa, sawa? Haya.
Wewe ndio umesababisha mpaka mamangu amefariki. Nakuchukia, sikupendi. Ah, nabaki na nani mimi?
Ya bunayya, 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 ya bunayya, ya